Yaani nika struggle. Ikabidi hata nimtoroshe. Sasa hii nikisema pali niko, hiyo ni shida. Yaani nakaa maisha ya kujificha. Hata mabesti wangu, mabro wangu saa zingine wengine sikuwa sipatani nao.
Yes, wote wawili.
Tumepitia, sikatai tumepitia mengi lakini shika huyu mtoto.
Ah, usiachanishe mtoto chini.
Simshike.
Kuja.
Namweka chini.
Usimweke
Ah,
Na si umwambie tu maadamu.
chini. Sio na nikae aje.
cheki kana mtoto wako nasikia. Hata akianguka na shida mtoto si wangu nasikia.
Utatuangusha sasa.
Nataka nikupige kofi wewe eh? Unajua naweza kumizia hapo. Ukafanya niache school fees shule. Nini?
Kama sio wewe singepata huu mtoto.
Mtoto wangu ama ni wa Evans eh?
Hata mimi niliacha shule juu yako.
Eh?
Hata mimi mamangu alinikataa juu yako.
Unanirushia unanirushia unataka unajua huyu mtoto naweza mgonganisha chini.
Sa my true fan, kuna watu wanakuja hapa polepole and they are very young. Sasa nataka tuongeleshane na wao kidogo. We like to do these things so that tunasemanga mtu ajue mapema. Acha niwakute tu from far distance. Hey, saseni. Jambo. Yeah, bros ni waongeleshe kidogo bana.
Kuna shida.
Oh, mimi naitwa Kito. Natembeanga nikiongea, nimewaonea huko mkikuja tu polepole huko kwa hiyo kona ya kuteremka hivi. Nikasema nami ndawangojea tupige story kidogo. Mimi naitwa Kito. Na mimi nafanyanga content, nafanyanga challenge za content. Tunapiga na watu story kidogo. From there then tuna kama inawezekana na zawadi na kitu kidogo. Na kama haiwezekani na warelease muende. So sio kama mnaweza kubali tufanye kitu kidogo ama mnasema mko na haraka.
Hatuna haraka vile.
Mmetokea wapi?
Nimetoka hivi na clinic.
Oh, umetoka clinic.
Eh.
Unaelekea kwa nyumba? You mean huyu mtoto ni wako?
Huyu.
Huh.
Huyu ni wangu.
Si brother and sister?
Ah ah.
Wait, bro.
Imagine mnakaa brother and you are very young bwana. Mumeoana ama ni kudate tu?
Sasa hiyo tuseme tumeoana.
Mumeoana.
Eh.
Bro, kuna miaka ngapi?
20, niko 22 naenda 23.
22, 20, wewe?
20.
20. 20 na umeoleka. Mpaka mko na mtoto? Kwani mlioleka lini ama kuli?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu.
Mm.
Hey bro. It's very bro, mimi niko na TV iko pale. Kama ni story mrefu, tunaweza share kidogo tu tupige story kidogo. Uone itakuwaje.
Mm.
Okay, mimi naitwa Kito. Niko na TV. Basi ukitaka ianze kurecord, tunafanyanga director hivi, unafanya mkono hivi. Ako mbali lakini nyinyi ndio mnafanya hivi.
Oh.
Ata sasa atasema hao wamekubali kurekodiwa. Nda washe kamera sasa. So tunaweza songa hapa tuongelee hapa kidogo, labda tuache space watu wa barabara nao waweze kupita. Bro, mimi naitwa Kito. Na kama mmekubali si nitawaekea ndio tuweze kupiga story pale pole. Sasa katoto kanaitwa nani mama?
Aitwa Talia.
Talia.
Mm.
Bro, hiyo jina ya mtoto iko aje?
Mm. Nya mtoto iko sawa.
Yaani bro, hebu nikuulize. Uko 22 unaelekea 23?
Eh, ndio 23.
Mama? Uko 21?
20.
20.
Mm.
Na hivyo ndo muko mnaishi hivyo mkiwa wawili.
Yeah, kabisa.
Sasa tuko watatu.
Na yana
Sasa tuko watatu.
so mko watatu.
Yeah.
Mm.
Bro, umesema ni story mrefu. Kwani kulianza aje?
Hii story ilianza tukiwa high school.
Mkiwa high school, eh?
Yeah. Tukiwa nini form 3.
Mhm.
Tukiwa form 3, unajua sasa vijana lazima kila dogi ikuwe na nini na mwenzake. Kila mbwa lazima ikuwe na mwenzake.
Sasa ukaamua kutafuta doki mwenzako.
Pia sasa venye mbwa inakuwa na mwenzake, mimi sasa nikatafuta mwenzangu.
Eh. Huyu sasa.
Mm.
So mlianza kudate mkiwa form 3.
Yaani tukiwa form 3.
Mhm.
Si form 3, tulianza form 1 but sasa form 3 ndo sasa vitu zikakuwa heated.
Yaani tulianzia tu
Oh, mlianza kudate mkiwa form 1.
Mm. Eh,
Hii mambo tu ya shule ya kujuana.
Yeah, group discuss tulianzia na group discussion.
eh,
Shule yenu mlikuwa mnasoma shule moja?
Eh, mix.
Mixed school.
Eh,
Day boarding?
day.
ilikuwa day.
Ilikuwa day.
Eh.
So kukaenda hapo aje bro? Kukakuwa aje? Eh?
Saa tukiwa hivyo ni group discussion, yana form 1, form 2, form 3.
Mhm.
So unajua ajali haina kinga.
Shule haina kinga.
Mm.
So ukajipata umedunga risasi.
Yeah. Nimepiga risasi.
Bro, so ungetumia director anasema tusonge mbele kidogo.
Mm.
Tusonge tu mbele kidogo, atatuambia hapo. Mtatuambia hapo. Eh. Sasa wewe ukajipata umempea mimba.
Yeah.
So from there what happened?
So from sasa nikaona juu haina haja yeye akae nyumbani, wazazi wanaleta shida.
Ukaamua kumchukua. Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa hiyo sasa nini juu kwa urafiki pia wazazi walikuwa wanajua.
Mhm. Sasa simama hivi sasa utupeka story sasa.
Wazazi wanajua tuko urafiki.
Mhm.
Juu kuna ile unajua sasa kuchunguza nini mzazi ameona mengi.
Mhm.
Sasa ile katika ile harakati ya Akachunguzwa.
Huyu akachunguzwa sasa. Akapata huyu ako na mimba.
Yeah. Wazazi wakaanza kuleta shida, wakaleta shida. Sasa pia kuna hii mambo ya watu pia. Wanasema tunamuonanga na kijana sana sana, akitoka shule anatoka pamoja. Sasa akaenda hivyo akasema mimba ni yangu.
Lakini wewe mimba ilikuwa yako ama ilikuwa yako?
Hmm?
Mimba ni yako ama ilikuwa yako ama ilikuwa yako?
Mimba naamini tu ni yangu.
Unaamini ni yako?
Niamini ni yangu.
Sababu wewe mwenyewe ndio ulisema ulipotafuta doki mwenzako.
Yeah.
Madam, ilikuwa aje? Wewe mwenyewe tuelezee. Kwa upande wako wewe ilikuwa aje?
So ilikuwa hivyo venye amesema, tulijuana form 1 after tumeingia shule. Then tukiendelea tu hivyo tukaenda tunapendana. So tukifika form 3 ndo nilipata ball.
Boli yake.
Eh. So venye mamangu alikuja kujua niko na mimba, sasa alianza kuleta shida, wakaanza kuniambia niende kwa mwenye mtoto. So nikaenda nikaambia huyu, sasa ndo akasema atalea mtoto, na yeye mamake pia akasema hawezi lea mama mtoto, hawezi lea watu wawili. So tuka have kutoka aende twende tukaishi saa pamoja.
So wewe ulifukuzwa kwenu
Nilifukuzwa kwetu na yeye akafukuzwa kwao.
na wewe ukafukuzwa pia kwenu.
Yes.
Eh,
So you are trying to mean that sasa hamkumaliza shule.
Hatukumaliza shule.
hatukumaliza shule.
Eh. Hamkufanya form 4.
Ah ah.
So sasa mtoto ako umri upi?
Ako mwaka moja, ako almost eh.
Ako mwaka mmoja. So tuseme hii ni mambo ya sasa hizo mngekuwa ndo mnaenda kufanya exam.
Eh.
Yeah.
This year ndo mngekuwa mnaenda kufanya exam.
Yes.
Hey bro, it's by that venye mmesema ni story mrefu, ni story mrefu. But bro, ulikuwa comfortable ama we mwenyewe una experience aje?
Sasa hapo hiyo tu ni mambo ya Mungu wake.
Ni mambo ya Mungu. So ulianza aje? Sasa hivi mko na nyumba yenu ama kuna mtu anawaweka?
Venye tulianza tulienda tu juu unajua kuna ile pesa yenye mtu anani ukiwa sema umeenda holiday. Sasa tukirudi shule sasa ndo nini tulikuwa tunarudi shule. Hiyo holiday nilikuwa nimefanya tu vibarua vibarua huku juu kaa bure.
Vibarua vibarua ya. So kama hiyo ndo ulianza maisha nayo.
Eh, sasa nilikuwa nimeweka ile pocket money. Sasa ndo nikirudi shule sasa nisikuwe kama hata kama ninataka ya mandazi sitishi mzazi. Sasa nilikuwa nimejiwekea pesa yangu kidogo. Sasa katika hiyo harakati wazazi wakasema hawezi somesha msichana wanisomeshe na tukafukuzwa. Sasa ndo tulianza kuanza maisha naye.
Ukaanza nayo. So
Nilikuwa around nini? Nilikuwa na around 15 1500.
1500.
Eh.
Sasa ukaanzia maisha aje?
Tukaanza maisha sasa tukapata ni pale tu siwezi sema juu inaweza bado inaweza leta shida.
Inaweza leta shida.
Yeah.
Oh, hutaki kusema kwenye mnaishi.
Eh, hapana.
Lakini within tutaki kusema, hey bro, it's very hard.
Yeah.
So sasa hizi experience yenye unapitia life hard, mama, life iko aje sasa ukiwa na ujamaa?
We, life ni ngumu though tuna survive kwa sababu tunapendana.
Mna survive.
Eh, tuna cope tu.
So wazazi wako sasa wanasema aje? Labda
Hapo siwezi kuambia juu kuongea siongeangi nao. Hata sipendangi kupiga simu.
Uongee nao unapendi kupiga simu.
Mm.
Na wewe wako
Pia mimi tunaongea tu na brother yangu mmoja but ni kusneak tu ndo ajue tu bado niko uhai.
ni bado uko, lakini wazazi walikasirika.
Eh, eh.
Mm.
It's okay, ni kitu inaeleweka, but I'm sorry for that. So bro, sasa wewe challenges zenye unapitia ni gani sasa?
Sasa hii chakula by the way saa zingine inakuwa shida, lakini na mtoto ikipatikana si tunaweza pitia. Pia kazi unapata mjengo hapa leo, kesho unakosa. Hata venye unaniona saa hii nilikuwa nimepeleka nikamwacha hapo hivyo clinic, nikaenda kutafuta kazi nini. Kuna klabu ingine nilikuwa nimeona interview, wanafanya interview. Kila lakini ikashindikana.
Ilikuwa ya kazi gani sasa?
Nilikuwa tu waiter.
Waiter kwa lakini ikashindikana.
Eh, ikashindikana.
So sasa wewe mwenyewe hauko kazi.
Sasa hivi yuko kazi.
Mama wa mna survive aje?
Kidogo tu yenye amepata alafu
Director, jua itakukubali. Kidogo tu yenye anapata.
sasa hapo kwa ploti nachwangwa katoto napewa 50 bob daily so unaona napata ya maziwa na yeye anakuja na ya saa ya unga.
Wewe. Na sasa ya Mungu. Mimi nawaambia, nawaombea Mungu mpendane na msaidiane.
Mm.
Kupatana mapema haiwezi sema ati labda ati ni mwisho. Zaa mapema, mjipange mapema.
Mm.
So bro, do you do that?
Mm.
Unapenda mama?
Kabisa.
Kuna vitu zote labda unamficha ama unalazimika kukaa na yeye?
Ah ah.
Ulisema unaitwa nani? Sikuwauliza majina.
Jemo.
Jemo, unaitwa?
Mm.
Jane.
Jane.
Mm.
So nyinyi mko tu sawa.
Yeah.
Do unapenda baba? Unaweza mwambia aje kwa hayo yote?
Mimi naweza mwambia nampenda na nashukuru kila kitu anafanyanga kwa sababu yetu.
Okay, so from there another thing. Sasa tukasema mkapata mtu akawa sponsor. Unaweza tamani kurudi shule ama ushakuwa satisfied? Wewe personally.
Sasa hii naweza itikia, lakini sasa venye unajua familia pia.
Familia bado. Na wewe?
Mi naweza enda but si nisirudi high school, nifanye skill.
Course ingine ufanye tu course skills.
Eh.
So unasema ukapata chance unaweza. Kwani wewe ni namba ngapi?
Watatu.
Watatu na we ni wanne.
Mimi kwetu ni wanne.
Lakini hakuna brother alisimama na wewe ama?
Hakuna. Unajua pia wao wana hustle. Pia unapata pia So unapata wazazi, mi nilikuwa nimeshajitolea kusoma au school fees ilishindikana pia.
Kila mtu ana run part yake. Sasa wazazi wanaona is like uliwa disappoint.
Yeah.
So kitu naweza fanya, mimi niko sawa, but kama kuna mtu atawatch pale na anaweza taka kulipia mtu mmoja course, kwa tu pale kia course utataka, labda kuna mtu anajitokeza pale asema anakulipia, mimi ndakuja kuambia. Another thing bro, do you love mama?
Kabisa.
Unampendea nini? Unampendea nini?
Yani mtu understanding.
Understanding. Hiyo ndio inafanya umpende.
Kabisa.
Another thing?
Mtu understanding, urembo pia na
Yeye ni mrembo. By the hadi doki yako ni rembo. Doki yako iko sawa.
Na alinikubali venye niko.
Alikukubali venye uko.
Yeah.
Do you love the guy?
Nampenda.
Unampendea nini?
Nampenda cause ni hardworking na pia si coward kwa sababu naona hakutuachanisha.
Hakuachanisha.
Ange opt us aendelee kusoma achane na mimi. But alitake responsibility zake.
Abilities zake. Haya, sasa tunataka tuendelee kabisa. Tukiulizana maswali tukienda mbele. Maswali ya mwisho mwisho. Labda mama, hali yenye unapitia, umewahi shuku baba?
Hapana.
Hujai mshuku? Hujai mshuku tu kabisa ukaona labda hii hali tunapitia baba, kuna mtu anamsupport mahali ama kuna mtu anasimama na yeye mahali. Umewahi mshuku? Hujai mshuku? Umewahi shuku mama?
Sijai mshuku.
Na wewe mwenyewe personally, umewahi mcheat?
Ah, zi.
Mbona hujai mcheat? Mbona?
Mbona saa ni mcheat?
Sasa hujai mcheat. Bro, umecheat mama?
Sijawahi.
Ama umewahi fika mahali siku moja ukaona sasa ume give up ama uta give up na yeye? Umewahi?
Nishaifika pale nikaona nikata give up, lakini nikasema mwanaume ni kujituma.
Ah. He.
Juu hali ya maisha venye ilikuwa imenipeleka.
Ulifika mahali karibu give up na yeye.
Yeah.
Sasa ulikuwa unataka kufanya nini?
Mbona nasema mimi hata naweza jinyonga. Lakini sasa unajua ni kuna hiyo siri kwa nimejiwekea.
Hukumwambia?
Sikuwa nimemwambia.
Imagine alikuwa
Ama nitoke hivi nipotee.
Imagine alikuwa anataka kujinyonga sababu yenu.
Wa.
Ah, muulize mbona alikuwa anataka kujinyonga.
Hadi nimeshangaa.
Huko umejua.
Mbona sasa ujinyonge?
Ya beba hali ya maisha ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu by that. So bro, unashikanga simu ya mama?
Sishikangi.
Ushikangi. Na umetamani kuishika labda one day?
Eh?
Umetamani kuishika?
Hata sijaifikiria.
Hujaifikiria. Umeshika simu ya baba? Na umetamani kuishika?
Ah, hapana.
In short, unamshuku? Hujai mshuku. Unashuku mama?
Sijai mshuku.
Hujai mshuku. Sasa tunapikanga challenge bro. Tutawadi na kitu kidogo, tutawasupport na supper ya leo labda muweze kupata supper ama lunch ya leo labda imekuwa bahati. But tunafanyanga hii kitu under one condition. If only kama unaamini haushuku mama na wewe ushuku baba na haumcheat na haumcheat. What we normally do, tunafanyanga kitu inaitwanga kujua mapema. Tunapitia mambo, tunachukua simu yako, tunapitia kidogo, ya huyu tunapitia kidogo, then from there tunawadi kitu kidogo. Bro, are you comfortable with that?
Eh, mimi niko comfortable.
Tusaidie na simu yako.
Yangu nitakupea.
Nimeona ya mama iko karibu. Mama, uko comfortable nayo?
Eh.
Leta simu yako sasa. Leta simu yako. Sawa. So, bro, wewe shika ya mama. So, unasema hujaishika? Na wewe shika ya huyu. So bro, tunafanyanga hivi without wasting a lot of time. Nitakupea dakika 2 na pia mama dakika 2 kulingana na mambo umepitia na hali yote yenye umepitia na mambo yenye umepitia, labda uambie tu mama kitu moja safi, na yeye pia akwambie na penye mmetoka na mngewish kuwa nani. Mimi ndasonga tusimame pale, then from there mimi nikuje tupite na hizi simu zenu haraka haraka, alafu mimi ni warelease muende, si ndio? Sijui nani ataanza. Maneno matamu ya kuje na mbona unampenda, ulimchoose kama nani, unamdhamini na nini, na ni nini upendi afanye? Kama kuna kitu nataka abadilishe, nini upendi afanye? Babe, unafanyanga ina isiipendi na mimi nataka ukue hivi. Pia wewe labda kuna kitu upendi akifanya, so pia unaweza mwambia kitu upendi.
Bado tuko wayanga na sipendi ukiwa hivi na hivi na hivi. Nimewapea dakika ngapi?
Dakika 5.
5. Mkimaliza mniite.
Anza.
Babe, venye tumetoka mbali na challenges zenye tumepitia, naona tuenda far. Ukinivumilia, kila kitu ni ya Mungu. Na venye ulinichagua nikiwa, taendelea kuwa hivyo, kama unataka nibadilishe, usifungia, na tukikosana hakuna ndo inanga vita. Unajua nilikupenda venye uko.
Asante, pia mimi nakupenda. Na venye tu umesema, hata tukifight tunasameheana na tunaendelea. Nakupenda pia, acha tulee mtoto wetu.
Kabisa.
Unamaliza?
Eh.
Nimekuwa pia nafanya vitu zangu pale. So, iko hivi. Okay, wewe simama. Wewe simama hapa. Director anasema tumepee space kidogo. So bro, hii simu ni ya nani? Hii ni yako.
Hiyo ni yangu.
Tuanze na hii. Bro, shika hii. Shika ya mama, tuanze na hii, shika. Tuweke tuunlock.
Si yangu hii.
Hii ni ya nani?
Hii ni yake.
Ah, hii ni yake. Bro, tuunlock hii.
Ni mara inanga password.
Inanga password. Umemsave nani?
Hmm?
Umemsave nani?
Eh.
Eh? Umemsave nani?
Sweetheart.
Sweetheart. Okay. We confirm from the number. Okay. Hii ni number. Okay, so bro, labda kuna kitu umewahi mfanyia mbaya, na kuna kitu iko hapa itapatikana. Unaweza jitetea kwake? First.
Sidhani kuna kitu mbaya hapo.
Sidhani kama kuna kitu mbaya. Wacha nishike nisome. Hapa hivi tuko na Umesema ni fulani?
Jane.
Oh, Jane, oh. Madam. Kuna mtu ako hapa anaitwa Karo. Huyu ameongea naye kidogo, amemuuliza tupatane saa ngapi ndo tuende, kwa sababu wewe ndo inafaa unionyeshe. Akakwambia yafaa tuende mapema sababu wanachukua watu. Oh, ni
Hiyo ni ile interview nimekuambia.
Oh, wanachukua watu mapema. So tuachane nayo, ni Karo, si ndio? Unajua Karo?
Alikuwa ameniambia kitu, mtu anaenda na yeye, so sikuwa najua jina.
So tuachane na hicho, sioni kitu ya maana hapa ama kitu mbaya. Lakini bro, naona kwa hii simu yako by the way unapitia hali. Kuna mtu amekuuliza hapa, bro, huwa una survive aje and you are still young? Ukamwambia mimi najikaza na familia yangu sababu bro, pia wao ni binadamu na siwezi waruka. Najua ni ngumu, but najua ipo siku pia mimi nitakuwa mshindi man. Akakwambia lakini ni hard. Bro, hakuna venye unaweza hepa huu dem uweze ishi tu peke yako kwa sababu ndo ujijenge, sababu umeanza mashida mapema. We unaona utajijenga lini? Wewe ukamwambia kujijenga si lazima mtu aanze mapema, naweza anza familia mapema lakini nijijenge baadaye. Mi mwenyewe najua labda kenye nafanya ama Mungu alipanga ikuwe hivi bro. Akakwambia ni sawa, sitaki kuadvise sana useme naharibu ndoa yako. Wewe ukamwambia hata ushaanza kuharibu, najua ukiongea hivi labda umeniongea mengi. Akakwambia sio hivyo, lakini I wish all the best. Huyu ni morio mgani bro? Huyu ni morio mgani?
Okay, hivyo.
Anataka aje?
Jua alikuwa anaona kenye napitia. Yaani mtu ashanitia mjengo.
Anaona unapitia hard life.
Yeah.
Madam, mimi sioni kitu mbaya kwa hii simu. Labda ujiconfirm.
Namwamini.
Unamwamini? Sasa kuna kitu mbaya? Haya, mwambie kitu basi. Babako fit. Mwambie tu kitu.
Pole kwa sababu hiyo story ya Kevo kwa hii niambia if kuna negativity mingi kama hizo una facing kwa sababu yetu. Pole na tunakupenda sana.
Kupenda pia.
Bro, uko na plan gani na hii familia? Uko na plan gani nayo?
Plan yenye niko nayo.
Hiyo ni niko na dream nyingine kali.
Tupie dream uko nayo na Ni yako personal.
Hiyo ni yangu personal. Eh.
Si hutaki kuambia watu.
Ah.
Lakini unataka kukaa na wewe future poa.
Eh, kabisa.
Ile yenye Mungu, lakini bro Mungu atapeana. Ndio. Madam, umemsave nani?
Babe.
Bebe. Ndasomea tu hapa bro. Confirm kama namba ni yako.
Ndio yangu.
Ndio yako. Sawa, tuingie direct. Mimi naingia direct kwa WhatsApp. Direct messages. Haya. Kuna kitu iko hapa. Madamu, songa kidogo. Shika hii. Shika hii. Enda usimame pale, tubaki na hapa mzee kidogo. Songa tu, enda usimame pale. Cross hiyo barabara, enda usimame huko. Enda usimame huko bro, nikuulize. In case ukapata huyu demu anakucheat, utafanya aje?
Hata sijui.
Niambie tu. Ukapata na kucheat utafanya aje?
Hiyo situation inaweza kuwa ngumu juu ikiweza kuwa ananicheat nikipitia hii hali yenye napitia.
Utafeel poa, si ndio?
Sita feel poa.
Kuna kitu iko hapa. Kuna kitu iko hapa nataka nikusomee. Already anakucheat. Already anakucheat. Kuna kitu iko hapa imeandikwa hivi. Kuna mtu hapa amemsave Evans T. So sijui inamaanisha nini. Evans T. Evans T na kaimoji fulani. So unaona hapa hivi. So nishike hivi ndio nisome. Amemwambia sasa mko wapi saa hii? Ameuliza sasa mko wapi saa hii? Huyu ndiye ameuliza. Ndiye ameuliza sasa mko wapi saa hii? Huyu akamwambia si tuko poa. Akamuuliza labda amfeel poa sababu pia mimi nasikia ni kama hamko poa. Huyu akamwambia babe, si tuko poa but ni mtoto ndio hafeel vizuri. Akamuuliza kwani mtoto anafeel aje? Akamwambia tangu tukue na wewe last weekend tukipatana na huko kwa garden ya Garden Estate, mtoto amekuwa akitapika akiwa mgonjwa. Kumbuka nikikwambia unitumie 200 nimpeleke hosi. Huyu akamwambia si nilikutumianga 500. Akamwambia haikutosha. Dawa zenye alipewa ni syrup but hazikuweza kutosha. Akamwambia babe, we take care, mimi nakupenda. Mwezi haijaisha bado, lakini haitafika date 10 kama sijakutumia kitu. Tunajua sisi walimu mshahara yetu huwa inachelewa. Umesikiza?
Hiyo nini iko na profile?
Sijui kama iko na profile. Unaona? Iko na profile.
Huyu namjua. Huyu ni mwalimu wetu wa high school.
Ni mwalimu high school.
Eh, wa hesabu.
Evans.
Evans.
Amesave Evans T. Akamwambia mwezi najua tunapatanga very late. Akamwambia lakini babe, mimi nakupenda. Akamuuliza uko na plan gani na sisi? Sababu huyu kijana kenye mimi naona hakuna kitu anatusaidia. Akamwambia mimi nilikwambia huyo kijana utoke kwa hiyo nyumba niweze kuchukua nyumba ingine nikuweke, lakini haukusikia. Akamwambia babe, mimi ndo niko kwa hiyo plan ya kutoka, lakini si ulisema utatrendishia nyumba? Ulisema utatrendishia nyumba? Akasema wacha tufanye by next month ndo ndaweza kuchukua nyumba. Huyu madamu wake akamwambia umeshinda kusema ni next month, next month. Saizi ni almost miezi 7, 8 unasemanga next month. Do you think tutaendelea kukaa hapa? Si tutaumia? Si tutaumia? Mwalimu akamwambia wewe endelea kukaa hapo sababu mimi ndo tulichora plan uwekelee huyo kijana, sababu wewe elewa deal tuko nayo. Ukijaribu kusema mimba ni yangu ama mtoto ni wangu, wakuje kujua, jua utaharibu mahali penye mimi nakutumianga pesa. Mimi kenye nakuomba Jane, kaa ukijua mimi nakupenda na ipo siku mtakaa salama. Umenisikiza? Kama kuna kitu ya kumuuliza labda unaweza muita umuulize ndo tuendelee kusoma. Yeah.
Bebe kuja.
Muulize kidogo. Kuna mtoto sio wako, si ndio?
Bibi, unanipenda?
Sana.
Huyu mtoto ni wa nani?
Ni wetu.
Huyu mtoto ni wa nani? Nimekuuliza tena.
Si ni wetu.
Ati wa nani?
Wako.
Ukiwa na nani?
Wewe.
Na Evans ni nani?
Sijui Evans.
Evans na kwa simu yako kwa hii simu. Evans T.
Madam, simwambie tu Evans ni nani.
Huyu si mwalimu Evans mwenye alikuwa anatusomeshanga hesabu?
Eh. Basi mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje, na nimeona hapo ukisema ni mliniekelea.
Na hapana, si siku.
Ndio maana kila siku nikienda nilikuwa na ati umeendea homework kwa Evans. Kumbe kuna vitu mko mnapanga.
Hapana, ilikuwa homework.
Homework wapi? Ndani yake mtoto chini. Eh?
Si ni mtoto wako sasa Weke chini.
Mtoto wangu wapi?
Madam,
Ukafanya niache mpaka school fees shule. Juu yako.
Madam, si umesema vizuri huyu msema.
Mtoto ni wa nani?
Mbona
Ni wako.
Wangu wapi?
Aki for real ni wako, si uongo.
Shika huyu mtoto.
Bro, acha tumalizie.
Ah ah.
Sikiza tu, acha tumalizie tu. Akamwambia it's okay. Akamwambia but nilikuwa na plan next week nataka muende mtembee Two Rivers but sijui itakuwaje. Akamwambia it's okay. Kama ni kwenda Two Rivers iko sawa as long as tukitoka Two Rivers tutakuja kulala kwako. Evans akamwambia ni sawa kama mtakuja kulala kwangu but tunaelewa kwangu venye kuko, so itabidi nichukue mahali hata kama ni BNB ama studio tulalie huko, ndo labda kesho yake Sunday niweze kuwa release. Huyu akamwambia iko sawa as long as tumekuwa pamoja, sababu pia mimi nakumiss. Huyu akamwambia pia mimi nakumiss but saizi elewa siko poa, ile kitu yote nitakupea weekend, I think hiyo ndo itakusaidia.
Ah,
Next week uniambia unaenda wapi? Next week uniambia unaenda wapi?
Kwa aunti yangu.
Anti yako one week na nikakuuliza one week. Kumbuka umepangana uende mkamiti na Evans. Eh? Si ndio nauliza.
Aki babe please, ni uongo.
Uongo wapi? Na mtoto inasemekana si wangu. Unasema mtoto ni wake.
Aki ni wako.
Songa.
Eh?
Aki ni ukweli, ni wake.
Mtoto ni wa nani?
Ni wako.
Wangu wapi?
Ni wake.
Sikia kuna kitu inani huko lazima kumsonge.
Si ndio nauliza.
Si nakwambia mtoto ni wako.
Wangu wapi?
Ni wako.
Hebu shika huyu mtoto.
Sasa mbona nimshike na ni wako?
Shika huyu mtoto. Ndamweka chini. Shika huyu mtoto.
Ah, Aki Jemo.
Sishike huyu mtoto. Mshike.
Ni uongo, Nilikuwa namchocha.
Ndamweka chini. Unamchocha wapi?
Nilikuwa namchocha.
Mchocha ukiniambia nini next week unaenda kwa aunti yako. Ungeenda wapi?
Singeenda, ilikuwa tu na mprank.
Hata hiyo siku nyingine uliniambia ukatoka ukaacha mtoto akiwa amelala ukaenda ukasema umefika tao kuna kitu unachukua.
Bro, anakuachanga kwa nyumba akitoka akienda.
Eh, anatoka anaenda. Anasema ameenda kuangalia job, mara ameenda tao kuna kazi ameitiwa.
Madam, usimwambie tu ukweli. Mumeacha shule school fees na mtoto simwambie tu ukweli. Simwambie tu ukweli.
Nilikuwa naona tuna struggle natafuta place tunaweza pata pesa ni kusupport pia.
Una struggle wapi? Shika huyu mtoto.
Aki, ni wako, acha.
Naona sasa hata nimetoka kazi sijapata kazi. Sijui tutakula nini. Shika huyu mtoto.
Aki please.
Ajui mambo nini bro?
Hata msimuongeleshe tu kwa.
Ajui nini yani nika struggle. Ikabidi hata nimtoroshe. Sasa hii nikisema pali niko, hiyo ni shida. Yaani nakaa maisha kujificha. Hata mabesti wangu, mabro wangu saa zingine wengine sikuwa sipatani na.
Hadi mimi sina kupenda nafanya.
Unanipenda wapi? Unanipenda ukiwa umenichita na mtoto si wangu.
Ni wake, aki ni wake. I promise, I promise ni wake, ni wake. Mimi sija kucheat, ukweli mimi sija.
Hujanicheat wapi?
Sijawahi kucheat, sijawahi kucheat. Ukweli.
Shika huyu mtoto ama nitamweka chini.
Sijawahi kucheat.
Nitamweka chini.
Aki.
Bro. Nani kuonyesha venye huwa anafanya. Ah ah.
Aki, unaona hapa kuna maji.
Nitamweka haina shida, mtoto si wangu.
Aki mtoto ni wako.
Mtoto si wangu.
Kumbuka venye umelea huyo mtoto hadi ukamuita jina yenye wewe ni wewe ulichagua.
Mshike, mshike.
Aki, sasa ni nini mbaya?
Mshike mani muweke chini. Mshike mani muweke chini.
Sasa unasahau vitu tumepitia.
Tumepitia, tumeenda sikatai, tumepitia mengi lakini shika huyu mtoto.
Ah, Usiachanishe mtoto chini.
Simshike.
Kuja.
Namweka chini.
Usimweke chini.
Mwambie tu madam.
Si, namwambia ukweli, kila kitu namwambia ni ukweli wewe.
Mtoto ndio huyo, mtoto ni wako. Ah ah. Mtoto ni wako.
Madam, siongee naye.
Aki, shika mtoto.
Hakuna kitu nashika hapo.
Mshike.
Hakuna kitu nashika. Hata itabidi sana wewe sasa shughulika na maisha yako sasa.
Usiseme hivyo.
Nikamwambia hata tufanye DNA.
Hata mimi niliacha kwa sababu ni yake.
Akakataa.
Mlikuwa mnasumbuana before.
Eh.
Ulikuwa unashuku lakini
Nilikuwa nashuku lakini ikabidi tu niitikie.
Hata mbona unamfanyia hivyo shule?
Aki mimi sijai mcheat, huyu mtoto ni wake. I swear huyu mtoto ni wake. I swear ni wako.
Unasoya nini?
Kwani hadi mnafanana?
Ndio maana namwambia tumuite jina ya mama yangu. Akasema acha tumuite Taria. Taria Mutheu.
Yeye mwenyewe ni yeye alisema hataita mama yake kwa sababu mama yake pia amemkataa.
Sasa madam, mtoto ni wa nani? Swali tumwambie.
Mtoto ni wake, mtoto ni wake.
Mtoto ni wangu aje?
Mtoto ni wako.
Ama ni wa Evans?
Sasa mbona unachat na mwalimu hivyo? Sasa hiyo mwalimu akipiga, lakini sasa the problem mwalimu anajua mko na yeye.
Mwalimu mwenyewe ako na bibi. Bro.
That is why amesema usilale kwake.
Eh.
Eti atatafuta BNB.
BNB. Mwalimu ako na familia yake.
Mbona unafanya hivyo?
Na unajua huyo mwalimu alikuwa anasikizana na mimi hata tukiwa shule.
Mlikuwa mnasikizana.
Ananiekelea mambo yenye hata yuko.
Madam, mbona unafanya hivyo?
Mtoto ni I swear mtoto ni wako.
Yaani kitu ya kwanza kufanya niache shule. Kitu ya pili mtoto si wangu. Nakataa mpaka DNA. Ah ah ah. Usinipe huyo mtoto. Mpelekee Evans.
Bro, songa utembelee.
Mpelekee Evans.
Songa hapa, isitaki nini hii light iwe wachome. Ongea tu na yeye, ongea tu na yeye.
Ah, sasa nini ya kuongea bro? Nini ya kuongea?
Madam, kama kuna kitu ya kumwambia si muongee.
Ah ah, nini ya kuongea?
Aki mimi nakupenda sana, nataka tulee
Ah, ah. Nini ya kuongea? Nini ya kuongea?
So ukituacha tutasurvive aje na mtoto?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jua venye unaongea na huyu madamu.
Sasa naongea.
Sikiza. Please, nakuomba tu. Huyu mdemu asikubebe venye anakubeba. Bro, nimefeel umeniambia story yako nimeifeel bro.
Kabisa.
Nimeifeel bro. Sasa mbona sasa anakubeba hivi ati mtoto sio wake? Alafu haongei. Wewe umewahi huyu mtoto?
Eh, si ati siku ya kwanza nimemshuku.
Na bro, mbona uliitikia?
Unajua sasa ibidi sasa. Unajua tulikuwa tunapendana kabisa hata na mwana ananipenda.
Madam. Madam. Mbona unadanganya mzee?
Aki simdanganyi, nakwambia ukweli, mtoto ni wake. Ni wake from the start, mtoto ni wake. I swear.
Na mwalimu mnaongea nini?
Nilikuwa tu ile tu by the way, si ati ni mimi sijai kucheat.
Haya, maliza nini basi. Ongea na yeye basi.
Sasa sema mtoto si wangu na mna chatting na Evans.
Mtoto ni wako na ni kama sahii ndo unaanza kutaka kutochukua responsibilities. Mtoto ni wako. Me I know mtoto ni wako unless kama hutaki nini tena.
Simtaki aje.
Na mbona sasa umeshaanza kusema ati si wako?
Mtoto nilikuwa nimemuitikia.
Hizo ni message tu, hata maybe ni Photoshop.
Photoshop wapi?
Hizo message.
Funiko mtoto ana ninachomeka.
So unaona pia una care juu ni mtoto ni wako, blood is thicker than water.
Lakini bebe kama una chatting na Evans. Evans ni nani? Si hiyo ni profile ni ya mwalimu mwenye hata tulikuwa tunajua.
Mimi hadi sijui, mimi sijui, bora mimi najua. Mimi
Huyu mtoto tumpeleke DNA saa hii.
Eh, tunaweza enda.
Kwecha fanya hivi kana mtoto wako unasikia?
Sasa
Ah, cheki kana mtoto wako unasikia?
Utatuangusha sasa.
Hata akianguka na shida mtoto si wangu unasikia? Nataka nikupige kofi wewe eh? Unajua naweza kumizia hapo. Ukafanya niache school fees shule eh?
Si hata mimi niliacha.
Ukafanya niache school fees shule.
Si hata mimi niliacha juu yako.
Ukaacha nini?
Kama si wewe singepata huu mtoto.
Mtoto wangu ama ni wa Evans eh?
Hata mimi niliacha shule juu yako.
Eh?
Hata mimi mama yangu alinikataa juu yako.
Unanirushia unanirushia unataka unajua huyu mtoto anaweza mgonganisha chini. Ah ah, sio hivyo. Yaani kunibaba ujinga hata yeye.
Niangalie hii mikono. Pia mimi niliacha shule juu yako.
Ukaacha shule juu yangu ama ukaacha juu ya Evans?
Ni wewe.
Kitu ya pili cheki bro. Eh, huyu dem eh kwa ameniambia ati ni virgin. Eh, hajai lala mwanaume yote.
Mkipatana na yeye.
Nikipatana na yeye.
Sasa hiyo ni story gani unakuja kuambia?
Hii ni story gani? Fanya hivi eh, wewe jipange na mtoto wako
Sasa najipanga nijipange tu ndo ulinitoa home. Kasi wewe singetoka kwetu.
Nikakutoa nilikwambia unifuate.
Usinisumbue. Mimi usinisumbue.
Alio unapata si Evans peke yake, kuna mwingine.
Wewe ndo unajua.
Fanya wewe jipange na mtoto wako.
Hakuna mahali Na mimi sitaki kujua.
Cheki, uniachilie. Eh.
Usimsukume na mtoto. Kwa sababu ya mtoto usimsukume.
Wewe kama si mtoto wewe.
Kama ni kuenda bro, enda, usimsukume.
Fanya hivi, wewe jipange na maisha yako. Na kwangu nisikuone.
Hakuna maisha, hakuna maisha bila wewe.
Kwangu hata baadhi hata sijui kwangu nini hata hakuna kitu.
Mimi hata mimi sijui.
Wewe fanya vile utafanya.
Nakuja.
Unaniacha aje na wewe ndio ulifanya maisha yangu iharibike.
Nini?
Si ndio uliharibu maisha yangu?
Mimi ama Evans?
Na tena uniambie ati sijui nini.
Nini?
Ha, mimi hakuna kitu najua. Hebu tuende home.
Jaribu unifuate nyuma nakwambia nakufanya vibaya.
Twende home. Maisha umenipitisha hata hebu mimi usijaribu kuniambia. Sasa ningekuwa mbali sana.
Shika huyu mtoto nikuonyeshe.
Ningekuwa nishamaliza shule na nikapata course mzuri.
Mshike. Shika huyu mtoto.
Bro.
Hebu
Shika huyu mtoto nikuonyeshe.
Bro, usimpige. Unaona? Ni ile tu muelewane. Kama unataka wazazi uite wazazi uwaambie ukweli ni sawa kuliko mpigane.
Tunaelewana nini? DNA alikataa.
Alikataa, si ndio?
Alikataa. Mtoto Eh.
Mlikuwa mnafurugana. Ukamwambia DNA akakataa.
DNA akakataa.
So wewe una okay, bro, better sasa kama
Saida alikuwa anaitikia, ni Saida anajua DNA ni pesa nyingi, sina pesa. Fanya hivi, wewe jipange.
Si ufanye hiyo DNA, fanya hiyo DNA.
Madam, tunaweza confirm kutoka kwa mwalimu.
Juu unajua sina pesa, juu unajua sina pesa.
Tunaweza confirm kutoka kwa mwalimu.
Eh, mnaweza confirm.
Uko sawa?
Eh.
Juu unajua sina pesa, juu unajua sina pesa, si ndio? Wewe jipange na mtoto wako.
Hakuna mtoto wako.
Na huyo Evans, unasikia?
Nimesema
Kabisa, unasikia?
Ah, nakufuata.
Usinifuate, usinifuate.
Saa hizi ningekuwa kazi ya maana isipokuwa ni wewe.
Sikiza madam. Sikiza madam tu. Madam tulia tu.
Usiniongeleshe, unaniongelesha, unasikia?
Wacha tu yaende.
Eh?
Wacha tu na yaende.
But sasa unajua mtoto ni wake, sasa nitalea aje?
Ongea tu. Ni msimu unajua si unajua kwa nyumba. Ati mpaka pia we lazima useme ukweli.
Na sasa akienda kunichapia kwa nyumba.
Lazima we pia useme ukweli madam. Wacha tu aende. Kama uko ready kusema ukweli, tukae chini useme ukweli. Na kama uko ready kusema ukweli, pia mimi nikurelease uende. Siwezi saidia mtu muongo madam.
Si mtoto ni wake.
Siwezi. Uko ready kusema ukweli?
Mtoto ni wake, sio ndo uongo, sio hiyo ndo ukweli.
Uko ready kusema ukweli? Mimi siwezi saidia mtu muongo. Maybe mimi nimesema thank you whichever time. Kama atakubali kusema ukweli ni sawa. Asipo pia itakuwa venye itakuwa. Tupatane tu next time. Bye bye.